Naam, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa TBC1, karibu katika taarifa ya habari. Jina langu ni Paul Alphonse. Naibu Waziri wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Philip Mulugo amesema atawachukulia hatua wakuu wa shule ambazo shule zao zitabainika kuwa na wanafunzi wasiojua kusoma na kuandika. Mulugo ametoa kauli hiyo katika kilele cha maadhimisho ya siku ya walimu wilaya ya Arumeru, ambapo amesema inashangaza kuona baadhi ya wanafunzi wanachaguliwa kujiunga na masomo ya sekondari wakati hawajui kusoma na kuandika, jambo ambalo halikubaliki. Mwandishi wetu Leonard Manga ana taarifa zaidi.
Ya walimu wakiwa wamebeba mabango yaliokuwa yamesheheni ujumbe wa aina mbalimbali. Mara baada ya maandamano hayo, mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya ya Arumeru Elifas Ole Saitabao akakemea vitendo vya unyanyasaji vinavyofanywa dhidi ya walimu na kusema kuwa chama hicho hakitavumilia vitendo vya aina hiyo.
Haiwezekani. Ukimtambua mwalimu atakufanyia maajabu. Ukitambua tu uwepo wake atakufanyia kazi nzuri. Lakini mwalimu akifika mahali anaona wilaya, ofisi ya wilaya ni kama kituo cha polisi, ni hatari kabisa.
Fursa ikafuatwa kwa naibu waziri huyo kuzungumza na walimu, ambapo alijibu hoja mbalimbali za walimu hao walizowasilisha kupitia hotuba yao na mabango mbalimbali waliokuwa wamebeba, ambapo amesema serikali imekuwa ikifanya jitihada kubwa kuboresha maslahi ya walimu kulingana na bajeti na upatikanaji wa fedha. Hata hivyo, akakemea suala la kuwepo kwa wanafunzi wa shule za sekondari ambao hawajui kusoma na kuandika na kusema atachukua hatua kali kwa wakuu wa shule ambao shule zao zitabainika kuwepo kwa wanafunzi wa aina hiyo.
Hatuwahitaji watoto ambao hawajui kusoma na kuandika kwenye sekondari, ni hatari. Na tutawaagiza wakuu wa shule, wewe na kamtihani fulani pale shuleni pale. Kwa hiyo tunababisha, andika majina, taarifu serikali, taarifu mratibu kata, tuweze kuona mpaka tutafika kule ambako amefanyia mtihani. Kwa hiyo naomba niwaase walimu na walimu wakuu wote nchi nzima wajue hivi.
Leonard Manga, TBC, Arusha.
Jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo DRC, akiwemo kiongozi wao Luteni Kanali Mohamed Mustafa wa kikosi cha 42 RRF wanashikiliwa na vyombo vya ulinzi na usalama mkoani Kigoma baada ya kuvuka mpaka na kuingia bandari ya Kigoma kinyume cha sheria wakiwa na boti yenye silaha. Kamanda wa kikosi cha 24 KJ cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Luteni Kanali Emmanuel Mcheli amezitaja silaha walizoingia nazo na jeshi hao kutoka DRC kuwa ni silaha mbili za kutungulia ndege, mabomu 8 ya aina mbalimbali, bunduki 17 aina ya SMG na zaidi ya risasi 5,000 za aina mbalimbali. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ameandaa taarifa ifuatayo.
Wa jeshi la wananchi wa Tanzania wakikagua silaha za aina mbalimbali baada ya boti la wanajeshi kutoka DRC kuingia kinyume cha sheria eneo la bandari ya Kigoma. Luteni Kanali Emmanuel Mcheli ni kamanda wa kikosi cha 24 KJ Kigoma.
Tumechukua jukumu la kuwanyang'anya silaha na kuwaweka chini ya ulinzi kwa sababu wamekiuka taratibu za usalama wa nchi kwa kuingia katika nchi yetu wakiwa na silaha, na tayari nimeshatoa taarifa ngazi za juu kwa ajili ya hatua zaidi.
Na ni sababu zipi zilizowafanya wavuke mpaka?
Sababu ambazo wamezieleza ni kwamba wakiwa katika mapigano kama wiki moja iliyopita, kuna baadhi ya askari wa waasi waliweza kuingia katika ndani ya ziwa. Wao kama Rapid Force walizamisha boti mbili, boti tatu zikawatoroka, na wana taarifa kwamba kuna boti moja ilikimbia kuelekea Tanzania na iko tayari katika mji wetu wa Kigoma.
Tukio hili linatokea siku chache tu baada ya watu sita wanaotajwa na vyombo vya ulinzi na usalama kuwa ni waasi kutoka DRC kukamatwa kwa tuhuma za kuingia hapa nchini kinyume cha sheria. Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.